Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Kanisa ni watoto wa Mungu. Kanisa tulijenge kanisa. Kanisa, oh kanisa, kanisa tulijenge kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa, kanisa tulijenge kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Agano Jipya, Mathayo, tusome ule mstari wa 24 mpaka ule wa 28. Amina. Neno la Mungu linasema, akatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda kumwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui yangu ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Lakini pia katika ule mstari wa 15, ile sura 15 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, Mathayo hiyo hiyo 15:13, nasema, na kila pando lisilopandwa na Mungu litang'olewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kila pando lisilopandwa na Mungu litang'olewa. Tuko pamoja kanisa? Na nielewe kanisa, nipe macho yako kwa muda mchache. Ningependa kuongea na wewe kwa habari ya uharibifu wa kanisa. Tuko nyumbani mwa Bwana, ni kanisa limejaa Roho Mtakatifu, watu wananena kwa lugha, lakini pia kuna adui. Adui anakuja usiku wakati tumelala, anapanda magugu. Nashtuka, jamani, mbona tulipanda mbegu njema, haya magugu yanatokea wapi? Mwambie jirani yako, kati yetu kuna magugu. Magugu kazi yake kuzuia mbegu njema isiweze kuota vizuri. Magugu kazi yake uharibifu, na kama yakiwa machanga uking'oa kabla hayajachanua, unaweza ukang'oa ngano. Sema mbaya. Unaweza ukang'oa ngano ukaacha magugu, yanafanana. Magugu yako ndani ya kanisa ni wale watu ambao wanaharibu kanisa, ni wasengenyaji, wavunja moyo, wanaokatisha tamaa, wanaozuia wengine wasiweze kuendelea mbele. Na Yesu akasema, kila pando lisilopandwa na Baba yangu lazima ling'olewe. Katika maombi ya leo tutaanza na kung'oa magugu. Magugu. Mungu alimwangalia Kaini akamwambia, Kaini, ya nini uso wako umekunjamana? Kwa sababu ya ndugu yako, kwa sababu ya mafanikio ya kaka yako. Kwani wewe ukifanya mema, si Mungu pia atakupa? Nyumbani mwa Bwana inatakiwa kufurahi nao wanaofurahi, kulia nao wanaolia. Sio kuona wivu mwingine akifanikiwa, sio kuona uchungu mwingine akiinuliwa. Hiyo ni roho chafu, hayo ni magugu, lazima tuyang'oe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila pando lisilopandwa na Baba litang'olewa. Hatuwezi, tunafanya kazi kubwa, halafu wachache wanakuja wanaharibu.
Mtu amempenda Mungu amekaa, lakini anakuja anakuambia Bwana, kwa fulani ndio kuna miujiza. Anahamisha watu waende kwa ajili ya miujiza. Hatuko kwa ajili ya miujiza, tuko kwa ajili ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata ukikaa ukimngoja Bwana, lazima muujiza utakuja. Mara ngapi watu wameshuhudia wamepata watoto wa muujiza? Mara ngapi watu wamepata kazi za muujiza? Bwana Yesu apewe sifa. Ni dua yangu na maombi yangu, kanisa utuame. Tulia mahali ulipo, ngoje Bwana mahali alipo, muujiza wako utakufuata hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanakaa, kumbe wao ni magugu, sio wenzetu. Nikatishe tamaa. Yuko mama mmoja tumemkamata, anawaambia watu, wewe kama unaumwa sana wacha nikupeleke. Watu wanaponaga mahali, lakini yeye hapa haondoki. Mwenyewe kaota mizizi, kakaa kabisa, katulia, lakini wengine wote anawafukuza. Hiyo roho itoke kwa jina la Yesu. Hayo magugu yang'olewe kwa jina la Yesu. Na cha kusikitisha, wengine wanajua mipango, hila za watu wabaya, wanajua, lakini wananyamaza kimya. Na wewe unanyamaza kimya, usionyeshe hila za watu waharibifu, na wewe ni muasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa lazima tukomae, lazima tukulie wokovu. Huwezi kukaa unayumbishwa unayumbishwa hapa na pale. Na kama umepata muujiza huku uliko, ulianza hapa, kwa sababu tuliomba mimba haiwezi kuzaliwa mwezi mmoja. Pengine ulienda kuna muujiza wetu wa miezi 9, umeenda huku ukapata muujiza, unasema mimi nimepata huku. No, ulianza huku. Bwana Yesu apewe sifa. Kila pando nyumbani mwa Bwana lisilopandwa na Mungu, kila gugu tuling'oe, usilionee aibu, nieleze, mimi nitaling'oa kwa jina la Yesu. Ukimwona mtu yuko kinyume na kanisa, huyu ni adui. Aliyekuwa adui wa kanisa ni adui wa mchungaji wako, ni adui wa Mungu wako. Kama kweli angependa, asingeleta maneno nyumbani mwa Bwana, hila nyumbani mwa Bwana. Hapo hapanui ufalme wa Mungu, hajengi ufalme mpya. Hapo anafanya nini? Tunasema anahamisha ufalme, anapeleka kwingine. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Na ukimsikia mtu kama huyu, tuambie ili tuweze kumshughulikia, tumsaidie. Kila mwenye hila, kama una hila nenda, usituharibie kanisa. Kama una hila usikae hapa. Hatuja kutuma wewe uwe mchonganishi. Unajua mimi nataka kuhama. Hama. Hakuna mtu anamzuia mtu kuondoka. Umeona mahali panapofaa, nenda, lakini liache kanisa la Mungu. Tunaumia tunapoona watu tunasali nao, kumbe magugu. Unatembea hivi, kumbe umevaa pampers. Amekusema, amekutukana, amekunyambua. Unatembea na gauni, kumbe una pampers. Amekuchafua kama anavyotaka yeye. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Kila gugu lilokuwa kati yetu tuling'oe kwa jina la Yesu. Heri tusali 10, heri tusali 20 kuliko kukaa na watu ambao wako kinyume na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua Luka 17. Tuanze mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, akawaambia wanafunzi wake, Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaje kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyu jiwe la kusagia unga lifungwe shingoni mwake akatupwe katikati ya bahari, kuliko kumkosesha mmojawapo wa hao wadogo. Jilindeni. Kama ndugu yako akikukwaza, akikukosea, muone, akitubu, msamehe. Na kama akikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Hili si neno la Mungu jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Makwazo tukikaa Wapogoro, Waluguru, Wahaya, Wachaga, Wanyakyusa, Wahehe, Wagogo, kila watu na mila zao, kila watu na asilia zao. Makwazo lazima yatatokea. Maana anasema makwazo hayana budi kutokea katikati yenu. Lazima utakwazika, si unakaa na mtu. Wewe unakaa na mamako mzazi anakukwaza. Unakaa na ndugu yako baba mmoja mama mmoja anakukwaza. Makwazo hayana budi kutokea. Lakini samehe, hata kama akikukosea mara saba, lakini ole wake asababishaye makwazo. Mtu ana utakatifu wake mzuri, anajitembelea, ameenda. Mtu anapanda juu ya stuli, anachukua na mti, anamtungua kusudi ashuke. Mbaya. Watu wanatunguliwa kama papai, kama embe bichi. Huyo mwenye hila, huyo mwenye mpango mbaya na wewe, heri afungiwe shingoni jiwe, adumbukizwe katikati ya bahari, apotelee mbali. Hawa ni watu fyekele mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaleta makwazo, wanavunja moyo wenzao, wanakatisha tamaa watu. Watu wanataka kuendelea na Mungu, wanawaharibia, wanaharibu safari, wanawatungia maneno mabaya. Mtu hana hilo lakini anatunga. Barikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wamekwazwa? Wengi tu. Watu wengine wanakwazwa kwenye kwaya, wanakwazwa kwa wamama, wanakwazwa kwa vijana, wanakwazwa kanisani, wanakwazwa kwa wazee, wanakwazwa. Lakini makwazo hayana budi kuja. Lakini ole wake anayesababisha makwazo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia mtu kazi yake kila saa kupiga mapembe watu, mkamate, tumsaidie. Bwana asifiwe sana. Tuwezi kungoja mpaka jiwe lifungwe, na wengi tu mawe yamefungwa shingoni mwao, hawaendelei, hawana mafanikio, mambo hayaendi vizuri, kwa sababu wewe ni mkwazaji. Hatuwezi kukuona ukifungwa jiwe umetupwa, lakini maisha yako yatasoma. Tutasoma maisha yako yanavyoyumba, maisha yako yanavyoenda ovyo. Wewe mharibifu wa kanisa, wewe mkorofi wa kanisa. Mbaya. Lazima tulilinde kanisa. Yesu akamwambia, je, wanipenda? Lisha kanisa langu. Je, wanipenda? Linda kanisa langu. Je, wanipenda? Linda kanisa langu. Sisi ni walinzi wa kanisa. Sisi ni walinzi wa nyumba ya Mungu. Watu kitoka nje hapa na vikaratasi vya makanisa mengine, wanawapa watu, karibu kanisani kwetu. Hapa sio uwanja wa Jangwani, hapa ni kanisani, nyumbani Mungu. Kampeni huwezi kuifanya nyumbani kwa mtu. Huwezi kubomoa matofali yangu ya nyumba yangu, mimi nikae wazi ukajenge nyumba nyingine. Hiyo ni laana na hutafanikiwa. Kila utakachoshika kitaharibika kwa jina la Yesu. Magonjwa yatatoka nyumbani mwako kwa jina la Yesu. Matatizo yatakuandama katika jina la Yesu. Kanisa linauma. Usiku nalala sakafuni na nina tanda moja kubwa sana, lakini nalala chini kuombea kanisa. Naombea watu sio ndugu zako, naombea watu sio ndugu. Mungu angalia, Mungu ugusa, Mungu ubariki, Mungu inua. Halafu mtu mwingine anakuja yeye eti yeye ndio mtaalamu. Unajua siku hizi tunajua Mungu lazima tuhurumie, msimame katika Bwana. Watu wengi wanakimbia kimbia hapa na pale, wanakimbilia kwa manabii. Manabii ndio wanaua wokovu. Kweli mimi nawaambia, kwa sababu Mungu hakutuweka duniani kwa ajili ya miujiza. Sasa hivi hakuna washirika wa kutuama, washirika wote ni wa matukio. Tunaenda kukanyaga mafuta watu wote. Kuna ibada ya kupata Samueli anafuata matukio. Matukio yana mwisho, lakini kanisa halina mwisho. Neno la Mungu halina mwisho. Bwana nifurahishi. Mheshimiwa Mwanjele ana makanisa mangapi anapita? Anapata mialiko mingapi? Siku nyingine akaenda kuhudumia kanisa moja kama mgeni rasmi, lakini saa 5 akaja, lazima ningalau nisali kanisani kwangu. Si nzuri jamani? Ujivunie kanisa lako, ujivunie nyumbani kwako, ujivunie mchungaji wako. Itakufaa nini ukikaa unahangaika hangaika? Siku ya kuzika wachungaji 7 tunagombania maiki. Huyu alikuwa mshirika wangu, huyu alikuwa mzee wangu wa kanisa, huyu alikuwa mwimba kwaya. Yaani watu wote wanagombania maiti ya mtu mmoja. Mungu atuhurumie. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Nyamaza sana, lakini leo nakupasha. Wewe utakuwa mchanga mpaka lini? Wewe utakomaa lini? Wewe utaweza kula nyama lini? Kila siku ni mtu wa kunywa maziwa. Lazima tukomae kiroho. Lazima tujue Mungu ni nani. Mungu haangalii mtu, Mungu anaangalia moyo wako. Moyo wako uko wapi? Wakristo matukio maskini. Mpaka aitwe leo kutakuwa na mbegu ya kuanzisha biashara. Ni kama watoto wachanga mpaka wadanganye. Na ndio maana wanadanganywa sana na manabii. Maana kule hakuna kazi. Neno la Mungu hamna. Kitu muhimu ni lazima muujiza utokee. Lazima mkomae. Lazima mjivunie kanisa lenu na Mungu wenu kwamba anaweza. Lazima usimame kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe kama unajua ubaya halafu kinyamaza, nakwambia wewe ndio unakuwa mbaya kuliko yule. Watu wanajua kabisa mtu ana mipango, anahama kanisa, wanamwangalia mama Rwakatare, tumlole. Ndio hivyo tena, wameshajipanga, wanaondoka, tumlole, utaniacha hapa hapa, kwa sababu sio mimi, kwa sababu sio kazi yangu, Mmechanua. Mizabibu yetu inapendeza, mizabibu yetu ni mizuri. Tukamatieni mbweha. Bwana Yesu apewe sifa. Mbweha ni kama mbwa. Ukiweka mtoto wa mbwa na mtoto wa mbweha, unaweza kuua mtoto wa mbwa ukamwacha mbweha. Vinafanana. Na kanisani kuna mbweha na vijibwa. Sasa vimbweha kazi yake kuharibu mizabibu mizuri, watu walioshiba. Vimbweha vinaenda vinachokonyoa chokonyoa kuharibu. Usimuone vile mchungaji fulani, mchungaji fulani hafai kabisa. Usimuone vile, yani yule hataki simama ni shida tu, hataki sema kwenye redio ni shida tu. Kuchafua mioyo ya watu, watu wanakata tamaa, watu wanavunjika moyo. Hao ni mbweha, nikamatieni mbweha, mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mioyo ya watu. Mtu anakosa mjui, msichana amenenepa, amekuwa mweupe, amependeza. Mimi naona yule ana mimba, ulimpa wewe? Akikonda, mimi naona yule katoa mimba, ulimtoa wewe? Tukamatieni mbweha wanaoharibu sifa za watu, wanaoharibu sifa za viongozi, wanaoharibu kazi ya Mungu isiweze kuendelea mbele. Na kazana, kanisa likijaa watu wanaharibu. Kamata mbweha, watu wa kuleta makwazo. Ukicheza vizuri, ukiniangua nasema anakata kiuno na kukatia wewe. Mtu mnene ana maumbo manene, akicheza lazima kidogo itacheza. Sasa mimi namchezea Mungu, wewe unaniambia nakatika kiuno. Roho chafu kabisa. Haijalishi anasema nani, anaikwambia ni mtu mkubwa au mtu mdogo, hafai. Kanisa la Mungu linakusanya wote, ijalife, si ndio jamani? Wanene na wembamba wote wetu, maana mwembamba atacheza hakuna kitu kitatikisika, si nyuma yuko flati, lakini mnene nyuma kuna nyama, akicheza hivi oh. Tusivunje moyo watu, tusikatishe tamaa watu, tuwasaidie watu, tuwahurumie watu. Mtu ametoka baa, mtu ameacha pombe, naenda nyumbani mwa Bwana. Jamani, nyumbani mwa Bwana kuna raha. Mtu tena unaenda kunikatisha tamaa, sasa niponee wapi? Niponee wapi? Hapa ndio mahali pa kuponea. Lakini nikija nikicheza, oh, ananenguka. Nikifanya hivi, oh, anani. Unataka kunichonga sawa sawa na moyo wako. Kama unawaka tamaa, oa. Tuko pamoja kanisa. Wasionee wasichana, wasionee wakina mama, wasionee wa baba, wasionee vijana. Hili ni kanisa la Mungu. Tuko kwa ajili ya kujengana, tuko kwa ajili ya kutiana moyo. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unapenda tulibadilishe kanisa letu, tuliombee kanisa, kwa sababu tumelala. Ndio maana adui anapanda magugu, Usiku kupanda magugu, wenyewe tumelala. Kanisa la Mlima wa Moto limelala, lina uzazi wa bata. Ajali aliyepo ndo huyo huyo. Ukimuuliza fulani, mbona sikumwona? Ni kweli. Sasa wewe uko kanisani kufanya nini? Kanisa tuko pamoja. Amen. Kanisa mnanielewa? Amen. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, natubu kwa ajili ya uzembe wangu, kwa ajili ya kuachia watoto wa Mungu waondoke nyumbani mwa Mungu, wakwazike nyumbani mwa Mungu.
Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninatubu kwa ajili ya uzembe wangu, kwa ajili ya kuachia watoto waondoke nyumbani, wakwazike nyumbani mwa Mungu.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Basi paza sauti mbele za Bwana, omba kwa ajili ya kanisa. Baba,
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tembelea kanisa lako Mfalme, liguse kanisa lako Bwana, bila wewe hatuwezi Mungu.
Watoto wako tunasogea mbele zako Yesu mwana wa Daudi, tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba uturehemu Yesu.
Tembea,
Mungu, tumeenda kinyume na makusudi yako. Yesu, tumefanya kazi kwa mkono yako. Mungu, tunaomba katika jina la Yesu.
wako watu wanaonekana hai wamekufa kiroho. Hayo ni mainzi mafu. Mtu anaonekana anaimba, mtu anaonekana anacheza, mtu anaonekana hapa mbele, lakini kumbe